Nimekosea nini wifi yangu? Asubuhi wakati nimelala nilikuwa nasikia sauti kubwa sana ya mikelele huko nje, akishout kwa maneno makubwa na magumu. Nikasema hapa kuna majirani na saizi asubuhi asubuhi watu bado wamelala, acha nikazungumze naye. Kile kitendo cha kumwelezea kama majirani tunawapigia kelele, mama, kama sijui nimeenda kumwambia kitu gani, anadiriki kuniambia mimi sijafundwa, mimi msongo kweli.
Wewe kama msungo usiambiwe. Usiambiwe wewe umekuwa nani. Hujachezwa na maana halisi ya kuchezwa huijui. Kama ungekuwa umechezwa, vitu ninavyofanya mimi kwa kakaangu ungeifanya wewe. Kwetu matusi. Unaamka saa 4 hivi wewe mwanamke kweli unajielewa wewe? Lazima nikwambie kwa taarifa yako. Wewe vipi bwana wewe?
Wewe Chuki, Chuki, hebu nenda kaendelee na kazi zako.
Bro, nisikilize. Huyu mwanamke lazima nimwambie ukweli. Vitu ambavyo anatakiwa umfanyie mumeo unafanya mimi kwetu matusi. Wewe maana halisi ya kuchezwa hujui. Mamako kama alikucheza basi kaliwe hela yake. Wewe umevururu watu wewe. Nisikwambie wewe nani bwana? Mshenzi nini wewe? Unalo bibi imekuganda, unalo bibi imekuganda, unalo mwenzangu linakufukuta roho, unalo dada imekuganda, unalo mwenzangu linalokuumiza roho, unalo mwenzangu linalokuumiza roho, unalo dada. Jamani, hivi kikawaida hii imekaaje kabisa eh? Mwanamke ambaye umeolewa, umekuja katika nyumba yako, umechezwa, umepewa viendo vyote, mpaka saa 4 hii mtu hajaamka na hawazi kama kuna amka eh? Hawazi kabisa kama kuna kuamka, muandalie mume wake chai, aoshe vyombo, aiandae nyumba yake, ndo kwanza mtu anavuta shuka. Uongee uonekane mbaya. Hivi kweli huyu amechezwa huyu jamani? Ah, hii kiboko hii. Na hata kama amechezwa, basi huyo mama yake pesa imeenda bure. Hajachezwa sio huyo, amevururwa. Huyo nyakanga wake hajamtosheleza viendo. Jamani, kwani imekaaje mwanamke usiamka saizi ukamwendo mume wako? Jamani, anaondokaje na njaa kazini? Ah, ukweli usemwe bwana wewe. Tusiongee ili iweje? Ah. Mtu hajachezwa huyu msungo. Yaani kwa namna moja nyingine huyu msungo. Huyu hajachezwa kavururwa. Kuchezwa atachezwa yeye. Kama angechezwa angepokea viendo. Angeshikishwa mkole kabisa, akajua kwamba saa hizi natakiwa niamke nimwandalie mume wangu, saa hizi natakiwa niamke nichote maji, saa hizi natakiwa niamke nyumba yangu iwe safi. Haya, kaja mgeni ghafla. Hii si aibu hii. Yaani mimi dada mtu niamke saa hizi nifanye usafi, nimwandalie kakangu chai. Haya si matusi. Haya matusi kwetu. Mtoto wa kike amka, uone nyumba yako inakuwaje. Kafika mgeni wa ghafla, mtu kaumwa. Kaumwa ghafla, tumekimbiliwa hapa, aibu. Mijombo michafu, nyumba chafu, jamani chai hakuna, yaani mmoja hakuna. Ah. Mwanamke eti nimeoa. Kaka umeoa hapa mauzauza tu haya mjini. Huyu mwanamke wa dana sijui ulimwokota wapi Arabi. Mungu ni stili mimi kizazi changu. Po!
Wifi, mbona makelele asubuhi asubuhi? Wakati watu bado wamelala, unawapigia makelele majirani. Kwani usifagie kimya kimya?
We koma wewe. Hivi una akili wewe? Kwanza unapozungumza na mimi, naomba chunga mdomo wako. Cha kwanza. Alafu cha pili, hapa ni nyumbani kwetu. Sijanyanyua mguu wangu, mguu mosi mguu pili kwenda kupiga kelele nyumba ya mtu. Nimepiga kelele kwetu. Na sijapiga kelele bali nimeongea ya kweli. Wewe saizi saa ngapi ndo unaamka? Mke wa mtu, mke uliyeolewa kabisa, eh? Saa 4 nyumba yako chafu, uwanja mchafu ndo kama hivi, chai niinjike mimi, vyombo nioshe mimi, fagio nishike mimi. Hivi kweli? Alafu unasema nimechezwa. Wewe umechezwa, umevururwa wewe. Hivi mwanamke mwenye kujielewa haswa ana mume wake, unatoka na kanga moja hivi? Haya, kapita mtu hujapata dhambi ya kukutamani? Mwanamke unatakiwa ujielewe. Sijui unanielewa? Mimi siongei na msungo. Naongea na mtu aliyeshika mkole.
Eh?
Kama ulivyonisikia.
Unamaanisha nini?
Hujachezwa. Laiti ungechezwa ungeelewa. Ila kwa kuwa msungo, sipate shida kuongea na msungo. Hebu nitokee hapa mimi bwana wewe. Pole, nakuonea huruma. Haujasikia ile nakuonea huruma, nakuonea huruma, nakuonea huruma. Kama hujachezwa we dada utabaki msungo. Nakuonea huruma, kutanga tanga mikongote. Pole.
Ugomvi ndani ya uishi, nyumba Kuwa uwanja wa vita, hata jema riziki anapayuka. Mimi mtulivu kama sijafunzwa, wivu unikaka kwezi kula masimango malumbano na michambo nimeshindwa, masimango malumbano michambo nimeshindwa.
Mke wangu, shida nini?
Mume wangu, mimi nimemkosea nini wifi yangu? Asubuhi wakati nimelala nilikuwa nasikia sauti kubwa sana ya mikelele huko nje, akishout kwa maneno makubwa na magumu. Nikasema hapa kuna majirani na saizi asubuhi asubuhi watu bado wamelala, acha nikazungumze naye. Kile kitendo cha kumwelezea kama majirani tunawapigia kelele, mama, kama sijui nimeenda kumwambia kitu gani, anadiriki kuniambia mimi sijafundwa, mimi msongo kweli.
Wewe kama msungo usiambiwe. Usiambiwe wewe umekuwa nani. Hujachezwa na maana halisi ya kuchezwa huijui. Kama ungekuwa umechezwa, vitu ninavyofanya mimi kwa kaka yangu ungeifanya wewe. Kwetu matusi. Unaamka saa 4 hivi wewe mwanamke kweli unajielewa wewe? Lazima nikwambie kwa taarifa yako. Wewe vipi bwana wewe?
Wewe Chuki, Chuki, hebu nenda kaendelee na kazi zako.
Bro, nisikilize. Huyu mwanamke lazima nimwambie ukweli. Vitu ambavyo anatakiwa umfanyie mumeo unafanya mimi kwetu matusi. Wewe maana halisi ya kuchezwa huijui. Mamako kama alikucheza basi kaliwe hela yake. Wewe umevururu watu wewe. Nisikwambie wewe nani bwana? Mshenzi nini?
Mke wangu, naomba nisikilize mimi. Yule dada yangu hayuko sawa leo. Mimi nitakwenda kuzungumza naye.
Sawa.
Chuki, hebu naomba tuzungumze kitaratibu. Kwani yule binti amekukosea nini? Hivi unajua kitu kibaya kweli kweli kumuita mtu msungo? Yaani msungo maana yake ni tusi. Kwa nini sasa umeamua kumtukana? Hebu tujaribu kukaa vizuri, uishi vizuri na wifi yako. Mimi sidhani kama kuna muda unahitajika sasa kuanza kulumbana, kutoleana maneno ya ajabu. Kwani shida nini Chuki? Sasa naomba unieleze, yule binti wa watu amekukosea nini mpaka kuzungumza maneno kama hayo?
Hivi kaka, mimi nikuulize kitu. Kwani yule mwanamke ulimtoa wapi? Ulimtoa kasino? Ulimtoa baa au umemwokota ubanda? Kwa sababu sio mwanamke wa ndoto zako na sio mwanamke wa kusema labda ameolewa aje kutimiza ndoto za mumewe. Hakuna. Yule mwanamke ni msungo, hajachezwa. Na kama alichezwa basi alivururwa. Mwanamke aliyechezwa anajua majukumu yake, anajua majukumu ya ndoa yake. Mume wangu saizi anataka maji ya kuoga kidogo, mume wangu saizi anatakiwa chai ya kezini, mume wangu saizi nyumba yangu chafu ni nani nisafishe, hata mgeni akija kidogo aone kabisa mume wangu ameoa. Sio mkeo. Yule mke wako ni msungo na nitaendelea kumuita msungo mpaka atakapojirekebisha.
Chuki, taratibu basi, sisi tunazungumza sisi wawili, mbona unapiga makelele?
He? Yaani mimi hapa nimepiga kelele au unataka nipige kelele? Jamani majirani, kaka yangu jamani, mke wake msungo, mkewe hajachezwa. Si ndio unavyotaka hivyo? Eh? Mimi nakuelimisha wewe ndugu yangu, umeoa au umeolewa? Hivi huyu mwanamke kabisa kukaa kwenye nyumba huyu? Mwanamke haeleweki mbele, haeleweki nyuma, si umemwokota wapi, hajui mifumo ya kuishi na mume, yaani yupo yupo tu. Lazima niongee, mke wako msungo na atatoka muda, labda mimi sio chuki. Ataondoka nakwambia. Mimi mwenyewe simpendi, simtaki na simuelewi mimi. Uniletea wazimu mimi hapa. Mke wako nini? Mke wako msungo anaendelea kuwa msungo huyo naye mke. Ungeniambia mimi nikutafutie. Yaani siku hizi ulivyonisusa. Ah, tabia mbaya wewe. Nikituma message shogangu nijibu, nikipiga simu haipokelewi kwa wakati. Yaani naweza nikatuma message leo, Kajibiwa baada ya siku mbili. Jamani.
Sasa ndio maana nimekuja ndugu wangu. Maana kila nikikaa unanipigia. Ndio maana nikasema ngoja nipange safari leo nifike. Haya, nipe tukuruku lako shoga yangu.
Shoga, ulijuaje? Maana nina kitu kimenikaa hapa. Hapa dada. Pa kukitolea sipaoni, wa kumwambia sina, bora tu umekuja udugu wangu.
Niambie shoga yangu.
Shoga makubwa yalomkuta binadamu. Shoga, huyu wifi yangu nimemchoka. Yaani nimemchoka paka nimemchoka tena. Yaani paka najiuliza muda mwingine, kwani kakaangu huyu alimuokotaga wapi? Kwa sababu kama angemuokota baa kidogo angekuwa na uelewa kidogo, lakini huyu kamtoa ubanda. Kwa muonekano tu huyu kamtoa ubanda, shoga yangu, hapa mna mwanamke.
Yaani kila mimi mwenyewe kila nikimwangalia shoga yangu nasema kaka yetu kampendea nini? Kila nikimwangalia haeleweki mwanamke mwenyewe. Sio bure shoga yangu.
Ewa. Hapo umesema shoga yangu. Yaani huyu kumloga kwenye kamloga, yaani huyu kamsagia. Kwa sababu kwa akili za haraka haraka kila nikimtazama kakaangu naona umeona hapa kuna kitu.
Haiwezekani.
Kakaangu alivyokuwa handsome boy. Jamani anavutia. Akipita mwanamke yoyote anayejielewa yeye mwanamke lazima afanye nini?
Lazima kuna
Sasa kumbe moyo ulipuke. Jamani, hawa watu wanajua kuroga nyie.
Za saizi wifi, samahani, nimekuja tuzungumze.
Sasa si uongee au unataka tuongee yote?
Hapana, sina maana hiyo. Nilikuwa naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea, aidha nimeongea tofauti, nimevuka mipaka yangu, labda nimekujibu ovyo, na mimi mwanadamu, naomba unisamehe, maana sijakuzoea ukiwa katika hali hii. Wifi yangu, wewe ni mtu mpole, mstaarabu, huna shida na mtu yoyote. Sielewi kitu gani kimepita katikati yetu, ni upepo gani huu mpaka umeleta taharuki ya aina hii hapa. Naomba unisamehe wifi yangu, tuwe kama zamani.
Hivi mimi nikuulize kitu kwanza. Hivi katika akili tu ya kawaida, yani kwa mtu anayejielewa na kujitambua, kuna mgeni kama huyu, hivi kweli utazungumza vitu kama hivyo? Bora mimi ningekuwa sipo au wewe mgeni umekuja leo, lakini muda wote masaa 24 tunaonana. Yaani huwezi kuzungumza, umeshindwa kuongea jana, umeona kuna wageni saizi unitie sifa mbaya, si ndio? Unionekane mimi mbaya na kunyanyasa, si ndio? Sasa hivi kweli wewe umechezwa wewe? Wewe umefundwa wewe kabisa. Yaani kabisa kabisa mama yako katoa hela, kaitwa Nyakanga, umeshikishwa kabisa mkole. Unakuja kuongea vitu kama hivi. Hivi uko sawa sawa kweli wewe? Hivi jamani, kwani kakaangu alikosea wapi ya Rabi? Kwa uonekano wa kakaangu jinsi anapoonekana muonekano wake. Leo kuja kuchukua mwanamke kama huyu, nywele zimemsimama kama kibuyu cha mganga. Kweli jamani? Udugu mwenzio nina kazi unipe pole. Hii ndio shida iliyokuwepo. Hivi wewe kwani una shida gani? Una nini haswa wewe? Kuja kunitia sifa mbaya, nije nionekane mimi mbaya. Nilichokukosea haswa kitu gani? Kwanza alafu nataka nikuulize. Eti wifi, mimi sisi nataka nikuulize mimi kwamba tuwe, yani niwe kama jana unavyotaka wewe niwe mimi mamako, mimi babako, mimi ndugu yako wa karibu, au mimi jirani yako, sema labda niwe na upendo na wewe kwa kipi? Kwa sababu kama kakangu ulishamsagia vya kusaga, yani vya kutosha. Na mpaka umefanikiwa kweli kakuweka ndani. Aya, kitu gani? Unataka uturoge yote? Na mimi niwe pamoja na kakangu. Kama ulimbwata ulimlisha yeye sio mimi. Na kama kumloga ulimloga yeye sio mimi. Mama, naomba samahani. Naomba samahani. Umenisikia vizuri? Naomba toka. Toka! Mtizame kwanza usoni kama mgongoni. Nyo! Mtu asikae na mtu basi kuleta vineno neno, mtizame uso wake ule. Usoni kama mgongoni. Hebu toka!
Masimango malumbano,
Kuangalia masiku tu.
Hey! Shoga yangu umemsuruza, umempatia.
Jiendege. Jiendege bwana wewe.
Niende.
masimango malumbano na michango nimeshindwa.
Sina raha wala furaha hizi karaha, kisema sijafundwa.
Unajua mke wangu nini? Mimi hapa nitatoka lakini sitochelewa kurudi, sawa? Na nikirudi nikute chakula tayari.
Ah, baby. Sawa.
Huyu kumbe hajanijua kama mimi ndo Chuki. Sasa nakwambiaje, humu ndani lazima uondoke. Yaani hapa kauli moja tu, ubaya ubwela.
Hapa unaweza kwenda mume wangu.
Okay?
Yes.
Oya, oya, oya. Tunaweza tukazungumza? Naongea na wewe, tunaweza tukazungumza?
Nakusikiliza.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunisikiliza. Kaka, wewe unajua mimi nina maono. Na sijaanza jana wala juzi. Toka uhai wa mama anajua kabisa kwamba mimi nikiota kesho yake lazima kitu kitokee. Na mimi usiku wa jana kuamkia leo nimeota mke wako anakuroga.
Wewe Chuki, unasema nini?
Yaani hicho ninachokisema namaanisha, sijatumwa na mtu wala sijamsingizia mkeo. Kaka, amini huyu mwanamke sio mtu mzuri. Huyu ni mwanga na usipoangalia anaweza kukuua.
Sikiliza Chuki, mimi hata siku moja sijawahi kumuona yule binti na mambo ya imani za kishirikina. Haya maneno umeyatoa wapi Chuki? Kwa nini unataka kunigombanisha na mke wangu?
Hivi unajua umesharogwa wewe? Wewe kuna vitu umeshalishwa. Kwa hiyo hata hichi ninachokisema hutaki kukiamini kwenye ubongo wako na sio akili yako. Huyu mwanamke amekwisha kutengeneza. Kaka, amka huko ulipotoka. Huyu mwanamke niamini mimi sio mtu mzuri.
Alafu Chuki, kwa nini msipendane basi? Mkae nyumba moja vizuri, Mwenyezi Mungu atatia baraka. Lakini sio maneno hayo unayoongea. Mimi sipendi bwana Chuki hayo mambo.
Sasa wewe endelea kunihubiria, ila ipo siku utakuja kuona na kuamini. Haki ya Mungu nakwambia, huyu mwanamke atakuua. Ipo siku utakuja kuniamini.